Ni siku ya heka heka, pirika na tafrani za hapa na pale, wakati ambako watiania wa Chama cha Mapinduzi CCM kwenye nafasi ya viti maalum ya ubunge wakijitokeza mbele ya wajumbe kujinadi wana UWT wenzao kuomba ridhaa ya kupendekezwa ili waweze kuwa kwenye orodha ya wale wagombea wa viti maalum. Shughuli ambayo imekuwa ni ya mchana kutwa wa leo na kufika majira ya jioni, baadhi ya maeneo yalianza kutoka matokeo. Kwa hiyo kwa sasa kuna wale ambao wameshaanza kupata vicheko, lakini wengine wakiendelea kugugumia kwa maumivu na vilio vya hapa na pale mara baada ya kukosa nafasi katika zile hatua ama mchakato mzima wa kuendelea kupata wale watakaoshika hatamu ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Mimi naitwa Nurdin Selemani, ndiye ambaye ninakualika kwenye uchanganuzi kwa siku hii ya leo, nikiwa na maana ya kwamba siku yako imekwenda sawa bin sawia. Ni mchakato ambao licha ya kwamba unaanzia huko chini, lakini bado utakwenda kuamuliwa katika mkutano mkuu wa UWT ambao na wenyewe utafanyika pale Dodoma, ikiwa tu ni miongoni mwa michakato ambayo ndani ya Chama cha Mapinduzi imewekwa na ni lazima ifuatwe ili mambo yaweze kwenda sawa bin sawia. Katika kuiangazia haya pia tutakuwa na mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, Dr. Paul Loisulie, ambaye yeye tutaangazia kwa ujumla hali ya mambo ilivyo na mchakato wenyewe unavyokwenda. Lakini kabla tujakwenda pale Dodoma, kwanza tuanzie Mtwara ambako na wenyewe ngoja ngoja ingali ikiendelea, na mwanahabari wetu yupo pale John Kasembe. Kasembe, habari za wakati huu?
Namshukuru Mungu, naendelea salama hapa.
Karibu sana kwenye uchanganuzi. Hebu tuambie nini ambacho kinaendelea hapo?
Kinachoendelea hapa sasa hivi ni bado kura zinaendelea kuhesabiwa katika eneo hili la uwanja wa mpira hapa mjini Mtwara Nangwanda, ambapo kura zikiwa zinaendelea, lakini tumeona wapiga kura ama wajumbe wote wengi wao wamekwisha ondoka hapa, lakini kilichobakiwa hapa ni wasimamizi pamoja na wale baadhi ya wagombea hii nafasi ya ubunge viti maalumu mkoani Mtwara, ambapo sasa hivi bado kinyang'anyiro hakijajulikana nani ni nani anashika nafasi hii ya kuweza kuchukua nafasi ambayo inatarajiwa hapa, bado hakijajulikana mpaka sasa. Na tumesikia vipo manong'ono mbalimbali yanazungumzwa, wapo baadhi wanasema huyu na huyu, lakini kwa sababu si nafasi au muda mwafaka kusema kwamba tunaweza kumtabiri au kumtarajia kutaja yule ambaye anazungumzwa, lakini bado hali sio shwari mpaka sasa. Pako kimya kama mnavyoona sasa hivi hapa nyuma yangu ndio kura zinaendelea kuhesabiwa mpaka sasa.
Umekuwepo katika eneo hilo Kasembe tangu majira ya asubuhi hapo, na ukitueleza yale ambayo yanaendelea. Kwa namna ambavyo umeuona utaratibu wenyewe ulivyokuwa ukiufuatilia, unadhani inaweza ikachukua muda gani hadi kukamilika kwa uhesabuji wa kura na hatimaye sasa matokeo yakawekwa hadharani?
Kwa utaratibu mzima wa kura zilizopigwa, kwa kweli, kwanza katika hatua za kupiga kura zimepigwa kwa muda mfupi sana, mfupi sana, kwa sababu kama tulivyowaeleza watazamaji wetu, wajumbe wa mkutano huu au katika kikao hiki walikuwa takriban 1482 na wamekuwa wakipiga kura kutokana na majimbo au wilaya zile wanazotoka katika mkoa huu wa Mtwara. Kwa utaratibu ulikuwa ni mzuri na kura zimemaliza kupigwa mnamo majira ya saa 9 saa 10 hivi jioni, na tokea muda huo sasa ndio muda wa kuhesabiwa hizi kura. Na kunapofanyika sasa hivi kulikuwa na maboksi kama 9 ya wagombea. Kwa hiyo kila kura zinahesabiwa Boksi moja moja, na hii nadhani ndio imekwenda kuchukua muda mrefu wa kusababisha kwamba kufikia mpaka muda huu, lakini kwa mujibu au kwa jinsi ambavyo mwelekeo unavyoonekana sasa hivi huenda sasa kabla ya nusu saa au saa moja majibu haya yanaweza yakaweza kutokea kwa sasa.
Upo tayari kukesha hapo hadi matokeo yatolewe?
Kwa sababu ni wajibu wetu na kikubwa tunachokihitaji ni kuwahabarisha watazamaji wetu. Tutaendelea kukesha hapa mpaka pale majibu yatakavyoweza kutolewa.
John Kasembe, tukushukuru sana, tukuache uendelee kuangalia hali ya mambo inavyokwenda ili tuweze kupata hesabu sahihi ama kamili kuhusiana na kinyang'anyiro chenyewe cha ubunge wa viti maalum mkoa wa Mtwara. Ni John Kasembe, mwanahabari wetu ambaye bado amekita kambi pale katika uwanja wa Nangwanda sijaona pale mkoani Mtwara ambako ndiko kulipigwa kura, na sasa ambacho wanaendelea nacho ni kuendelea kuhesabu kura zenyewe ili kujua nani amepata nini. Na kama nilivyokudokeza kwenye baadhi ya maeneo mengine ikiwemo Dodoma, tayari matokeo yapo wazi ambako jumla kura zilikuwa 1731 jumla kuu, lakini ambao walihudhuria ni 1599, waliopiga kura ni 1591, kura ambazo zimeharibika ni 8, kura halali ni 1583. Na katika ile orodha inaonekana Dr. Neema Majuri amepata kura 1524, Jessica Mbogo amepata kura 1464, Asia Abdallah ambaye alikuwa ni mkuu wa wilaya huyu zamani hapo akipata kura 174 na Stella Mamoto akipata kura 138. Na hawa ndio wale ambao wanaonekana wanne walioibuka kidedea kwenye zile nafasi za juu. Wakati hayo ni ya Dodoma, kule Shinyanga nako jioni mambo yalikuwa yameshakamilika na hatimaye matokeo yenyewe yakatangazwa na mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Hebu kwanza tupate nafasi ya kusikia kina nani ambao ndio wameibuka kidedea hasa kwenye zile nafasi tatu za juu.
Wetu wote ni washindi kwa kujitokeza, kwa kujadiliwa na kamati kuu na halmashauri kuu, na leo akaletwa hapa mbele. Hawa ni wanawake vinara, ni wanawake viongozi ambao jumuiya inawategemea, chama kinawategemea na sisi serikali tunawategemea. Kwa hiyo hawa wote ni washindi, isipokuwa nafasi ni chache. Mgombea wetu ambaye ameshika namba 8 ni kijana wetu Queen Elizabeth Makune, yeye alipata kura 19 na kushika nafasi ya 8. Lakini namba 7 tumempata ndugu yetu Gule Christina, yeye amepata kura 23. Namba 6 imeshikwa na ndugu yetu Alice Salvatore Kianila aliyepata kura 29. Namba 5 imeshikwa na ndugu yetu Felista Wilson Buzuga ambaye amepata kura 34. Namba 4 imeshikwa na ndugu yetu Mwanahamisi Mkunda kwa kura 196. Namba 3 imeshikwa na dada yetu Salome Makamba kwa kura 216. Namba 3, naomba tumpongeze sana Salome na tumwambie Salome karibu nyumbani, njoo tuendelee na kazi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Namba 2 imeshikwa na dada yetu Christina Mzava kura 719. Nimlete nisimlete? Namba 1 imeshikwa na dada yetu Santeni Kiyumba kura 730.
Ni vifijo na nderemo kutoka huko Shinyanga, wakati ambako wakitangazwa wale vinara wa nafasi ya ubunge wa viti maalum, ikiwa ni shughuli ambayo huko kwao imekamilika, lakini kwenye maeneo mengine kama ambavyo tumeona hapo Mtwara bado kunaendelea kufanyika subra ama ngoja ngoja ili kuhakikisha kwamba hali ya mambo inakuwa sawa bin sawia, na hatimaye basi mambo yenyewe yanakwenda kama ambavyo yamepangwa. Nakumbuka hii ni moja miongoni mwa hatua ambazo wanapaswa kuendelea kuzipitia Wale wote ambao wametia nia ya kugombea ikiwemo hiyo ya viti maalum. Nakumbuka kwamba kule kwenye watia nia wabunge wengine wa kawaida leo wameanza, kuanzia leo wameanza kujinadi kwenye kata mbalimbali na shughuli ambayo itaendelea mpaka tarehe 3. Kabla ya hapo, baada ya hapo sasa wataingia kwenye kura za maoni. Wakati ni tofauti kidogo na kwa upande wa viti maalum. Kumbuka wao wakishamaliza hapo watakwenda kwenye mkutano mkuu wa UWT, na yakikamilika hayo pia kutakuwa kuna nafasi ya kamati kuu kumalizia kazi ya mwisho kabisa. Michujo yote itakapofanyika ya kura ya maoni, jukumu litarejea tena pale pale ambako limeanzia, na wao ndio watakuwa kwenye nafasi ya mwisho kusema nani ni nani anapaswa kupewa kubeba bendera ya Chama cha Mapinduzi CCM kwenye uchaguzi ambao utakaofanyika Oktoba 29. Kumbuka hawa wabunge viti maalum na wenyewe watakuwa na kibarua cha kumnadi mgombea wa nafasi ya urais, ili wingi wa kura wa nafasi za urais ndizo ambazo zitawapa hakikisho la wao kuingia bungeni, hasa wale ambao wanaanzia nafasi ya pili na ya tatu katika baadhi ya mikoa. Lakini kuna mikoa mingine nafasi ya kwanza na ya pili wanakuwa kwenye nafasi salama zaidi ya kuwa miongoni mwa wale wabunge wa viti maalum. Kwa hiyo kuna mchakato ambao wa aina yake ambao unapaswa kuendelea ili kila mmoja awe kwenye ile sasa matumaini ya kumfanya aone naye anaweza kuwepo kwenye nafasi hizo muhimu kabisa. Wakati ikitajwa pale Shinyanga tumemsikia Salome Makamba ambaye alikuwa ni mbunge wa viti maalum wa Chadema. Yeye ameshika nafasi ya tatu akipata kura 216, lakini kinara ni Santie Kirumba ambaye amepata kura 750 akifuatiwa na Dr. Christina Mzava ambaye amepata kura 719. Ni miongoni mwa watu ambao wamekuwepo bungeni na wanafahamika kwa umaarufu wao wa kwenye nafasi ya viti maalum. Lakini pia tuliona namna ambavyo wabunge wenyewe wakijinadi kwenye maeneo mbalimbali. Na hebu kwanza tujikumbushe, wakati wakiomba kura wabunge hawa sehemu tofauti tofauti, kuna wale ambao tumeona wakilazimika hadi kupiga magoti kuonyesha unyenyekevu mbele ya wajumbe kwamba jamani, naomba hiyo nafasi, wengine wakisema kabisa kwamba naomba nirudishwe tena kwa mara nyingine. Hebu tusikize kwanza taarifa ambayo iliandaliwa mapema hii leo.
Ili kuomba kura. Julai 30 imekuwa siku mahususi kwa watiania kwenda mbele ya wajumbe wa UWT mikoa kujinadi ili kuomba kura kwa wajumbe husika. Mkoani Mbeya kumeshuhudiwa kura zikiombwa hadi kwa watiania kupiga magoti.
Miaka 5 ambayo mliniamini nikaenda kuwa mbunge wenu. Matashi yenu mema, mate yenu mema mlioninenea yalimpa Mheshimiwa Rais imani, akanipa fursa ya kusaidia Wizara ya Maji kwa miaka 3.
Mimi nilikuwa ninakwenda kujifunza na sasa nimejifunza, nimeiva. Ninaomba sana wanawake mniunge mkono ili mnitume tena.
Baada ya kujinadi, maeneo mengi kura zilianza kuhesabiwa ili wapatikane washindi ambao nao watalazimika kusubiri hadi kukamilika kwa uchaguzi mkuu, kwani idadi ya matokeo ya jumla ya uchaguzi huo ndiyo yatakayoamua chama hicho kitakuwa na idadi ipi ya wabunge wa viti maalumu.
Naomba ridhaa yenu ili niweze kuwa mwakilishi wenu katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania endapo vikao vya uchujaji na uteuzi vitaridhia. Ninaomba sana.
Nilijitafakari nikaona ninatosha na ninaweza kuwa mwakilishi wenu. Tafadhali sana, kwa heshima zote na taadhima, naomba kura zenu.
Ahadi mbalimbali zimetolewa na wagombea hao wakati wa kijinadi.
Nimesimama mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa sana, mama zangu. Siku hii ya leo ni siku muhimu kwa mkoa wa Mara, ni siku ya kihistoria. Leo nimesimama mbele yenu
Niko hapa kwa ajili ya kutaka ridhaa yenu. Naomba mnisafie nia, mnipe kura za ndio. Naamini hamtokuja kujutia.
Mimi mnanifahamu zaidi kuliko ninavyojifahamu mimi mwenyewe. Ndugu wajumbe, kwa heshima na taadhima, naomba kura zenu ili niwatumikie.
Tayari baadhi ya maeneo matokeo yameshaanza kutolewa.
Mbili imeshindwa na dada yetu Christina Mzava, kura 719. Nimlete nisimlete? Namba moja imeshindwa na dada yetu Santeni Kilumba, kura 730.
Kundi la wabunge wa viti maalum linajumuisha wawakilishi wa mikoa, bara, makundi ya wasomi, watu wenye ulemavu, wafanyakazi, asasi za kiraia pamoja na UWT Zanzibar. Esther Bilamalisa, Azam News.
Taarifa ambayo iliandaliwa mapema kuangazia mchakato wenye kuanzia watu wakijinadi hadi kutangazwa kwa baadhi ya matokeo. Na sasa tuende pale studio zetu za Dodoma kuungana na mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, ambaye pia ni mchambuzi wa masuala ya siasa, Dr. Paul. Karibu sana Dr. Paul.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam, tumeona kinyang'anyiro ambacho maeneo mbalimbali watu wakitumia aina tofauti tofauti ya kujinadi ili kuomba kura. Hii yote inatuonesha ugumu ama wepesi wa namna gani kwenye kinyang'anyiro hiki?
Cha kwanza, kipindi hiki cha kampeni kuelekea uchaguzi ni kipindi cha msisimko na hamasa kubwa. Kwa hiyo, kwa sababu ni kipindi ambacho kiko juu kihisia, kila mtu anatumia namna yake ili kuweza kueleweka, kwa sababu tusisahau kwamba mtaji wa mwanasiasa ni watu, na ili watu uweze kuwapata lazima ukonge nyoyo zao, lazima uweze kuwashawishi na kukubali kwamba wewe ni mtu unayefaa labda kupewa nafasi fulani. Kwa hiyo sasa, kulingana na haya yanayotokea, haya machache ambayo Azam TV mmeitoa, ni kwamba kwa sababu kipindi hiki pia ni fursa ya kila mtu kuonesha makeke yake, kuonesha uwezo wake na kuonesha kwamba anaweza akaaminiwa. Kwa hiyo kwa kweli ushindani ni mkubwa, ni mkubwa sana. Kuna wanaoendelea, wanataka kubaki, wanataka kuonesha kwamba walifanya vizuri na wangeweza pia kuendelea na kuaminiwa zaidi. Kuna ambao wengine wapya wanaingia. Kwa hiyo mchanganyiko huo ni unaleta ladha ya ushindani. Ushindani ambao mwisho wa siku wajumbe ndio watakaoamua kumweka wa kwanza, wa pili na kuendelea kulingana na idadi yao, kutokana na aina ya ushawishi au aina ya sera alizotoa hawa wagombea ambao tunasema watiania. Kwa hiyo kwa kweli ushindani ni mkubwa kwa sababu ya mchanganyiko na hamasa mbalimbali katika kipindi hiki cha kampeni.
Hapo hapo Dokta, kwa uzoefu wako ukiangalia nafasi sasa ya wale ambao wameshakaa kwa muda ndani ya bunge, labda tunasema wengine wana miaka 10 kwenye nafasi ya viti maalum, licha ya kwamba kuanzia 2030 itakuwa ukomo ni vipindi viwili peke yake. Hawa nafasi yao ni kubwa ama finyu kiwango gani mbele ya wajumbe?
Wale wana nafasi, wana faida kubwa mbili au tatu. Faida ya kwanza ni kwamba tayari wanafahamu mchakato unavyokwenda. Kwa hiyo kwa sababu walishagombea na wakawepo hapo, wanajua mbinu na mikakati ambayo waliitumia kipindi kile. Faida ya pili walionayo ni kwamba alikuwa bungeni na alikuwa ana uwezo wa kupata hela kidogo, niseme marupurupu. Kwa hiyo yuko vizuri kiuchumi na lazima atakuwa amejipanga kwa miaka yote mitano. Kwa hiyo anaweza akawafikia wajumbe wengi kwa urahisi zaidi. Lakini faida ya tatu ni kwamba alipata nafasi ya kushiriki kwa ukaribu zaidi katika kutekeleza ilani ya chama chake na kuonesha uwezo wake. Kwa hiyo sasa kama hivyo vyote vitatu hajajipanga, kwa hiyo ina maana kwa vyovyote vile kuna watu wapya wanakuja kuibuka. Lakini hata hivyo, pamoja na faida walizonazo, kuna hao wengine wapya wanaibuka. Kama nilivyosema, kipindi hiki ni kipindi ambacho ni cha hamasa na msisimko mkubwa. Kila mtu anataka ajaribu bahati yake. Kwa hiyo kuna wengine wapya ambao na wao walivyokuwa nje ya uwanja kama wachezaji wa ziada, wale substitute, alikuwa anafanya anatrot tu, anafanya mazoezi. Kwa hiyo na wao sio wa kuwadharau.
Okay.
Kwa hiyo sasa inategemea mwisho wa siku yule ambaye ameweza kuwagusa wale wajumbe wanaopiga kura katika mioyo yao na wakawakubali na hatimaye wakapata kura. Kwa hiyo hawa wenye faida waliokuwepo, haina maana kwamba sasa ni tiketi ya moja kwa moja, kwa sababu kuna mambo ambayo wajumbe nao wataangalia, na kuna watu wenye nguvu zaidi huenda ndio wanaingia, kwa hiyo wakatoa changamoto kwa hawa ambao walikuwepo.
Tarudi kwako Dokta. Baadhi ya matokeo ambayo yanaendelea kutokea pale Rukwa, anaelezwa kwamba Sylvia Sugula amepata kura 494 kwa matokeo ambayo yametangazwa. Jacqueline Mzindakaya amepata kura 434 na Bupe Mwakang'ata ameambulia kura 222. Tuende Tabora pale kwa Juma Kapipi. Juma Kapipi, hebu tuambie nini ambacho kinaendelea Tabora, huku kwingine tukiendelea kupata matokeo kwa namna ambavyo yameshahesabiwa kura na kuwekwa hadharani.
Naam, asante sana Nurdin Selemani. Ni kwamba katika uchaguzi wa Tabora ulikuwa na wajumbe 1608, wagombea walikuwa 8, lakini mgombea aliyeweza kushinda kwa maana ya kupata kura nyingi zaidi kuliko wenzake ni Aziza Ali Suleiyum ambaye amepata kura 1133, lakini akafuatiwa pia na Christina Mdeme ambaye amepata kura 1011. Lakini watatu ambaye ni Jacqueline Kainja, yeye ambaye alikuwa anatetea pia nafasi yake, amepata kura 508. Lakini aliyefuatia hapo ni Dr. Bayuni Kigwangala ambaye amepata kura 269, akifuatiwa na Zuena kwa maana ya Shilole ambaye amepata kura 104. Mwingine aliyemfuatia kwa karibu hapo ni Mami Baby ambaye alikuwa na kura 84.
Hizo nafasi. Okay.
Wakati Zahra Michuzi yeye amepata kura 30, lakini aliyefuata ambaye ni wa mwisho ni Rebecca ambaye amepata kura 17.
Naam.
Na hayo ndiyo matokeo halisi ambayo yametangazwa na msimamizi wa uchaguzi ambaye nilikuwa ni Fatuma Mwassa.
Juma Kapipi, tukushukuru sana. Kuna majina tajika kweli kweli hapo kutoka Tabora ambayo yanaonekana yamekutana na kizingiti kidogo kwenye mchuano wenyewe. Wakati wetu tunatukimbia kweli kweli. Dr. Paul, sasa turejee kwako. Kwa hali ambavyo unaiona na mchuano wenyewe, wale ambao wametoka upinzani wanaweza wakapenya kwenye mchakato huu wa awali? Dr. Paul.
Naam, naomba tafadhali urudie swali, sijakupata vizuri.
Naam, nasema baada ya mchakato mzima ambao tumeuona, wale ambao wametoka upinzani na kuingia CCM, nafasi yao ni ipi kwenye kupenya?
Kuna mambo mawili makubwa kwa hawa ambao wametoka upinzani na kuingia CCM. La kwanza ni wao wenyewe namna walivyojenga uhusiano na watu ambao ni wapiga kura, lakini vile vile namna ambavyo wao wenyewe wameweza kujenga uhusiano na zile kamati za siasa na viongozi mbalimbali ambao wanahusika katika masuala mazima ya uteuzi. Kwa hiyo kama aliweza kujenga uhusiano mzuri hata alipokuwa upinzani, basi anaweza akapenya na wakafanikiwa. Lakini kuna jambo la pili ambalo huwa limeshatokea, huwa wakati mwingine ili kuwapa moyo, imeshatokea kwamba hata wale ambao hawajafanikiwa sana kwenye kura, kwa mfano mmetangaza muda si mrefu kule Shinyanga ambapo nimesikia Salome Makamba amekuwa watatu.
Naam.
Kwa hiyo wakati mwingine wanaweza wakafikiria kulingana na uwezo wake, kwa sababu kuna watu ambao hawajapata kura nyingi, lakini akaaminika kwamba pamoja na hayo anaweza akasaidia chama kuleta ule uzoefu aliokuwa nao. Kwa hiyo wanaweza wakapata nafasi. Lakini kubwa zaidi ni kwamba hata kama wasipofanikiwa, CCM imekuwa na utaratibu wa kukirimu ukuu wa wilaya, nafasi mbalimbali zilizopo. Kwa hiyo ndicho ambacho huwa kinaonekana.
Okay.
Kwa hiyo sasa itategemea na kwa sababu haiwezi kuwa ni automatic.
Okay. Naam. Mamlaka za uteuzi. Yeah. Mamlaka za uteuzi, naam.
Kwa hiyo itategemea ya jimbo husika. Kwa mfano kwenye ushindani kuna sehemu ambayo huwezi kumwacha mwana CCM pamoja na kwamba wale wa upinzani wamekuja.
Wengine wamekuja, naam. Naam, Dokta, nikushukuru sana, wakati wetu umetukimbia kweli kweli.
Ya,
Ni Dr. Paul Loisulie ambaye ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, ambaye tumeungana naye kutoka studio zetu za pale Dodoma tukipiga darubini uchaguzi wa viti maalum ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM.
naam.
Lakini pia tuliungana na mwenzetu Jumaa Kapipi kutoka Tabora ambaye alitupatia matokeo ya hapo. Lakini awali kabisa tulianza na John Kasembe ambaye yeye alituambia bado anaendelea kusubiri wakati mahesabu yanaendelea kupigwa. Lakini pale Rukwa mwenzetu Samii Jumaa Kisika alinipenyezea matokeo ya kutoka eneo hilo. Mimi naitwa Nurdin Selemani na kushukuru kwa kuungana nami, nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea, na panapo majaliwa tukutane tena kesho. Kwaheri.